KASI Media. Wow.
So
Kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa Mkapa hatoki mtu.
ina maana gani?
Hii inamaanisha kwamba Simba Sports kwa Mkapa hatuna jambo dogo, kwa Mkapa hatuna mzaha, kwa Mkapa tunaenda kufanya vitu vikubwa, tunaenda kupata ushindi. Sisi tunataka kwenda makundi, then tuendelee kwenda mbele. Ni vitu vya kawaida sana, tumevizoea, uzoefu tunao, ndio maana tunasema kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwa Simba kuna watu wanasema kuingia kwenye makundi ni kawaida, lakini mbona mwaka huu shamra shamra kuingia kwenye makundi imekuwa ni kubwa sana?
Kwanza tunaleta hamasa kwa mashabiki zetu, tunakumbushana mashabiki, sisi ni wachezaji namba 12 uwanjani. Sapoti ya shabiki uwanjani ndio inaleta mafanikio makubwa kwa wachezaji wetu na kwa klabu yetu. Kwa hiyo sisi kuwepo hapa ni kuhamasishana tu, tujitokeze uwanjani tukahamasike, tukafurahie ule ushindi wa De Agosto. Tumecheza ugenini, sasa Jumapili tunaenda Mkapa kushangilia kile kilichofanyika Angola.
Kuna mashabiki wa timu fulani hajawahi kuingia makundi, raha ya makundi ikoje?
Ndo kama hivi. Yaani ndo kama hivi unavyoona, furaha hii tulionayo sisi ni ya kuingia makundi kila wakati na kufika robo finali. Sisi tunawaambia hivi, wakaze buti. Kazi ni kubwa, sio ndogo, sio rahisi kufika hatua iliyofikia Simba. So kuingia makundi ina raha yake na ina utamu wake. Kwa hiyo wakionja watapata raha sana.
Unaona wanaenda kupindua meza na kuingia makundi na kurejea Tanzania na kidedea.
Bila chochote kinawezekana, lakini mimi siwaombei wao washinde kwa sababu wao hawajawahi kutuombea sisi mema. Kwa hiyo mimi nasema kwenye mpira chochote kinawezekana, lakini kwa mpira walioucheza na wale jamaa wako nyumbani kwao, ukiwa nyumbani unatumia vizuri uwanja wako wa nyumbani. Kwa hiyo na uhakika kwamba wanaweza wakapata ushindi.
Lakini tunapaswa tuwaombee kwa sababu ni taifa moja, wote watoto wa Mama Samia bwana.
Sina uzalendo huo, sitavaa jezi za mpinzani, sitaenda airport kupokea wachezaji wengine wa timu nyingine, lakini sitomwombea yeye apate ushindi. Ila kama unajua kusema uzalendo, wakati Simba inahangaika kwenye harakati hizi, wao walikuwa wanaenda airport kupokea wageni. Viongozi wao walikuwa wanavaa jezi za timu pinzani. Kuna viongozi wao walidiriki hata kuposti kwenye mitandao yao kuwaambia kwamba wapinzani wetu kama Berkane, msinywe hiki, msile hiki, mtanishukuru. Sisi Simba hatujawahi kufanya kitu kama hicho, lakini hatufanyi hivyo, ila tuombei heri. Na tunasema hivi, uzalendo ulipaswa uanze tangu Simba ina fight. So uzalendo leo kwa sababu wao ndo wanashiriki? Hapana, hakuna uzalendo wa hivyo.
Lakini ulitakiwa uzalendo uanze before wakati Simba anashiriki.
Wakati uzalendo ulitakiwa ufuate tangu mwanzo. Kwa nini wao sisi tuwe wazalendo? Kwa nini wakati sisi tunacheza wao sio wazalendo? Manake kwamba sisi tutakuwa binadamu wa tofauti sana. Kwa waombea wao heri wakati wanatuombea sisi mabaya, sisi hatutafanya yale wanaofanya wao. Lakini akipigwa kule sisi tutashangilia.
Lete Mgunda ni nyimbo ambayo inaimbwa hapa.
Oyo oyo oyo. Lete Mgunda ndo habari ya mjini. Mgunda ni kocha aliyeleta mabadiliko makubwa sana kwenye Simba. Kuna vitu watu havioni, lakini Mgunda amekuja kufanya vitu vidogo sana. Tumemleta Okra anajua mpira, tumemleta Pili anajua mpira, Chama anajua mpira, wachezaji wote wanajua mpira. Lakini kwenye mpira kuna kitu kidogo tu. Mgunda ameongeza discipline, Mgunda ameongeza morali kwa wachezaji. Tunaona wachezaji wetu sasa hivi wana morali, wanapambana uwanjani. Hicho ndio alicholeta Mgunda. Ikiwezekana apewe mkataba.
Ikiwezekana apewe mkataba, unatamani kuona akipewa mkataba?
Na tamani, unajua si mashabiki tunapenda furaha. Mgunda anatuletea furaha. Sasa kama anatupa sisi furaha, kwa nini sisi tumkatae? Lazima tumtake yule anayetupa furaha. Amecheza mashindano yake yote ndani ya Simba, iwe mechi za kirafiki, iwe mechi za mashindano, ameruhusu goli moja tu. Mechi zote ameshinda. Ameshinda lakini karuhusu goli moja. Clean sheet. Karibu Mgunda huyo. Mzawa Mtanzania, ana leseni za CAF, ana vyeti vya kutosha. Mwacheni apewe timu.
Akikutana na mashabiki wa timu fulani wanaosema kwamba Simba wanatutia aibu bwana, tiketi haziwezi kuuza mtaani kuzurura zurura, wakati wapo akina N-Card na makampuni mengine ndio wenye jukumu hilo, una nini la kumwambia?
Maisha halisi ya Watanzania ni maisha ya chini. Usipoenda kuwafuata wale watu ambao wako chini, hauwezi kufika mbali. Asili ya Simba ni matawi. Usipofika kwenye matawi ya Simba hauwezi ukaleta watu. Kwa hiyo sisi tumeamua kufika kwenye matawi yetu, tumeamua.
Kufika kwa wale wananchi wetu wa kawaida wa hali ya chini, tuwakumbushe nini maana Simba. Mashabiki wengi siku hizi wana Instagram, wana mitandao ya kijamii ya aina mbalimbali, wanaiona Simba, lakini kuna watu ambao wako chini hawajui hivyo vitu. Sisi Simba tumeamua kuwafikia watu popote pale walipo ili kuleta hamasa na ili waje uwanjani. Tunataka kila mtu aje uwanjani, sio wale tu ambao wanaona kwenye mitandao na mambo mengine. Na ndio maana sisi tunawafuata. Sisi tunawafuata watu wetu afu tunafanya vizuri. Wao ambao hawafuati wanafanya kwao, wanatoa tiketi za bure. Wamefanya nini juzi? Kwani swala la kujiuliza.
Aggy, niseme asante, nenda kaendelee na majukumu ambayo ya kuuza tiketi na kidedea ikiwemo ndani yake.
Asante sana.
Hajasuka rasta, umemuuliza?
Aliwata anasema kwa nini hujasuka rasta?
Rasta.
Hizi hapa, hii ndo style ya kusuka.
Bwana Aggy, tumpongeze kwanza Alwatan bwana. Huyu
Nataka niseme neno.
ni online, ni mwandishi online, tunajivunia uwepo wake kufikisha degree yake ya kwanza kutokea online media ni jambo kubwa sana. Tunajivunia uwepo wake katika industry yetu ya online.
Kwanza nataka niseme kitu kimoja.
Sema.
Vijana wa sasa hivi mnataka msome, na vijana wengi tunaona mmekimbilia upande huu wa online na mambo ya uandishi na mambo mengine. Mimi nampongeza Alwatan, amepata degree, nimeona jana kwenye mitandao na nini, amependeza kweli, napendeza.
Ndio.
Na nawashauri sasa waandishi wengine mumuige kijana mwenzenu. Elimu ni bora zaidi. Unabora kwa na elimu yako bora. Siku moja tutakashangaa hali nao kama msemaji wa Simba miaka inayokuja. Kwa hiyo bila kuwa na elimu ya kutosha, mimi nasema Simba si timu yangu.
Bwana Simba, kwa hizo Bwana ya Simba tu eti. Kwa nini usiseme labda afisa habari wa TFF eti bodi ya ligi?
Wewe nikwambie kitu kimoja.
Isa.
Unasikia nikwambie kitu kimoja? Simba sasa hivi ni brand kubwa sana. Simba inajulikana Afrika. Kwa hiyo ukija Simba maanake wewe tayari ushakuwa brand. Yaani wewe ukiwa Simba tu ni brand. Kwa hiyo mimi nakushaurini vijana wengine, someni kama mwenzenu, mpate degree zenu. Elimu ni bora. Kwa kazi yenu lazima uwe na elimu nzuri. Itapendeza sana. Kwa hiyo mimi nampongeza sana rafiki yangu, amefanya kazi nzuri, anaupiga mwingi. Mwenyezi Mungu ambariki. Basi kile ambacho amekisoma darasani akilete huku kwenye jamii. Tunaona sasa hivi waandishi wengi wanapotoka, tunaona taarifa zingine hazieleweki. Basi muwe na weledi.
Imetoka.
Alwatan umepokeaje?
Mimi nimeshukuru sana japo watu wamelaumu sijaalika watu, sijaleta watu kula ubwabwa jamani. Sasa graduation simemalizika. Kuna harusi inakuja.
Aggy.
Subiri nikioa ubwabwa utakuwepo sawa? Mbona umecheka umefurahi? Kwenye harusi nitawaleta watu.
Nimefurahi bwana ndugu yangu. Okay.
Kwenye harusi.
Basi sisi tunasubiria, tunakutakia kila la heri kwa sababu yote ni heri.
Kwenye harusi au kwenye graduation?
Yote ni heri, we harusi we nini, yote ni heri. Kama unaona
Umemwambia sare manake Aggy anaweza kaja na kitenge cha Simba ujue bwana.
yaani mimi ukinialika kwenye harusi nakuja nimevaa jezi yangu ya Simba.
Umeona sasa mama?
Harusi yangu sitaki. Vaa sare za naniliu, za ndugu zangu.
Nivae nini?
Tutaweka vitu, tutaweka vitu vya Kialwata na vya Kikontawa vya kisasa.
Weka vitu vizuri. Vya kisasa, uongo. Nakuaminia mwanangu, hongera.
Bwana